Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msanii namba moja Afrika, Afrika nzima. Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mr Pimbi kwenye usiku huu wa Harmonize. Ukumbuke Harmonize ametokea kupokea tuzo kule nchini Marekani na tumefika hapa, tumefanya party, lakini tumemkuta Mr Pimbi. Alafu pia tumemuona uwanjani alikuwepo. Yaani moja kati ya watu ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya Harmonize, walikuwa wakimponda, wakimsema, inakuwaje? Huu karibu hapa kati umeanza anza lini? Watu wengi najua mnatamani kulijua hilo. Kwanza subiri tuzungumze na Mr Fact. Tuko naye hapa. Mambo vipi Mr Pimbi?
Safi mzee baba, mambo naje?
Safi, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Jambo.
Nimejichanganya mpaka nikasema mzee baba badala ya uchovu, mwili uko hatari.
Umechoka? Pole sana.
Nashukuru.
Kwanza tuanzie hapa. Hizi harakati kati yako wewe na Harmonize zimeanza lini rasmi?
Yeye ama alianza kuniposti kwenye mitandao yake ya kijamii.
Okay.
Alikutana na bajaji ambayo imeandikwa Mr.
Mr Pimbi, picha yako.
Pimbi mzee wa Fact, akarekodi na akaposti Insta story. Kwa hiyo ile kwangu ilionyesha love kwa sababu mimi nilikuwa namzungumzia vibaya.
Okay.
Lakini end of the day alionyesha upendo, alionyesha hana shida, alionyesha hanichukii. Kwa hiyo binafsi roho ikanisuta, kwa nikaona kama vipi, ngoja na mimi nimalize. Kwa hiyo nikamaliza, tukakaa tukazungumza na tukayamaliza. Sasa hivi ni mtu na mshikaji wake safi kabisa.
Ulimuingiaje ingiaje baada ya kuona kakuposti alafu ulikuwa unamzungumzia vibaya, uliingiaje sasa kwa Harmonize kwa ajili ya kuzungumza naye na kuomba msamaha?
Si kwamba msamaha. Si kwamba msamaha, tulizungumza tu kama wana kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba Mr. Pimbi kuna kitu ulikuwa unakitafuta na ndio maana ulikuwa unazungumza vile. Kwa hiyo anajua, sio kwamba hajui. Kwa hiyo tulizungumza tu kishikaji, hakuna aliyemuomba msamaha kwamba mimi nakuomba msamaha, hapana. Wanaume huwa hatuombani msamaha. Wanaume huwa tunaongea, tunajenga na tunasonga, tunaendelea mambo ya mbele. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na ndio maana umeona hata yeye na Rayvanny kuna peace and love baina yao. Kaenda Marekani kamchukulia tuzo kamletea. Sasa mimi bosi wangu Rayvanny wa kwanza kabisa. Sasa bosi wangu yuko peace na Harmonize, mimi naanzaje kumchukia? Kwa nowadays mabosi na mabosi wawili, na Harmonize na Konde Boy, nina Rayvanny.
Ukigeuka huku una Hamo, ukigeuka huku.
Wewe mwenyewe si umeona hapo?
Umeona?
Yani niko huku na huku na deka tu.
Okay.
Maisha bulbul, maisha raha kabisa.
Sawa sawa. Tuzizungumzie tuzo ambazo tumeenda kuzipokea siku hii ya leo. Kwanza unazungumziaje Harmonize kupokea tuzo tatu za Marekani? Kampita mtu ambaye alikuwa akimsimamia kwenye mziki wake mwanzoni, namzungumzia Diamond Platnumz. Kampita Mkaka Nguli ambaye anafanya vizuri sana nchini Nigeria, namzungumzia Burna Boy. Kuna watu wakubwa pale ambao tumewaona wakipokea tuzo za Grammy, lakini pia walikuwa wanafanya mashow makubwa nchini Marekani, wanajaza. Inakuwaje Harmonize wa Tanzania amepata tuzo tatu tena? Unalizungumziaje hili?
Ni heshima kubwa sana. Mimi niliwahi kuambia watu kwamba Harmonize atakuja ku prove watu wrong. Kwa sababu this year anaonekana ni mwanamuziki ambaye ana kiu kweli ya mafanikio na yuko serious na kazi yake. Kwa hiyo nilijua hiki ambacho kinakwenda kutokea. Lakini pia kuna watu walikuwa wanabeza wanasema oh, sijui tuzo hizi kupokelewa, hawezi kupokelewa, hawezi kupata vibe, watu hawezi kupoteza muda wao wakaacha kazi zao wakaenda kumpokea Harmonize na tuzo. Nadhani tumeona Kariakoo imetapika ile. Sio Kariakoo, barabara yote tuliyopita imetapika, imetapika vibaya sana. Ni heshima ambayo hata mimi binafsi ninayemzungumzia Harmonize najisikia faraja. Unajua hakuna furaha kama mtu ambaye unamzungumzia anafanikiwa na anapiga hatua. Inakuongeza nguvu na wewe ya kuzidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu yule ni bosi wangu. Kwa anavyofanya vizuri na mimi kasi na hali ya kufanya kazi inazidi kuongezeka, naongeza bidii na mimi naongeza ubunifu. End of the day tunafanikiwa na tunasonga mbele. Mimi namshukuru Mungu sana. Rayvanny msanii mkubwa, bosi wangu nafanya naye kazi. Harmonize bosi wangu msanii mkubwa nafanya naye kazi. Ni bahati kubwa sana kuweza kufanya kazi na wasanii wote hawa wawili wakubwa, alafu wakakuamini. Unajua hawa wanafanya kazi na watu wengi sana, lakini mimi nimekuja kushangaa the way ambavyo Harmonize ananitrust, the way ambavyo Rayvanny ananitrust. Nadhani watakuwa waliongea na hisi waliongea, mimi sipo, kwa sababu Rayvanny ananijua vizuri, lakini naye mpaka kuja kunitrust ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwangu mimi kuona nafanya kazi na watu hao alafu wananiamini. Na kwa kweli kuna watu wanasema ole nani Harmonize atoi hela. Sio jamani, inategemea umefanya kazi kiasi gani.
Inategemea umemfurahisha mtu kiasi gani. Wewe unafanya kazi kwa kudokoa dokoa afu unataka mtu atoe kirahisi rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi namuona yuko fresh na anatoa hela na hana shida na tunafanya kazi vizuri.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walizungumzia sana hizi tuzo. Oh, tuzo zenyewe za kawaida inakuwaje mtu anaenda kupokelewa si kwa tuzo zake zile za kawaida. Sisi tulikuwa tunataka apokee Grammy, oh si nini. Kwa upande wako, hizi tuzo una mtazamo gani nazo? Ni ndogo ama ni kubwa kwa ukubwa wetu nchini Tanzania?
Wabongo akili zao nzito sana.
Okay.
Kwa ukubwa waliokuwa nao Harmonize. Hivi inaingia akilini afunge safari ya kwenda Marekani kwenda kuchukua tuzo ambazo hazina hadhi. Tuzo ambazo haendani na yeye. Kwani kuna tuzo ngapi Harmonize hajashiriki? Kwa nini amekuja kushiriki hizi tuzo? Kwa hiyo ni tuzo kubwa, ni tuzo ambazo zina hadhi. Ila kuna watu tu wametengenezwa kwa ajili ya kumharibia, kumchafua Harmonize, kumuonyesha kwamba sio mtu mzuri. Lakini mimi nataka nikwambie tu Harmonize ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, na hizi tuzo ni tuzo kubwa. Hauwezi kusema ni tuzo ndogo, ni tuzo ndogo wakati Burna Boy, Wizkid, Davido, Diamond mwenyewe walishiriki, unasemaje tuzo ndogo?
Okay.
Ila kuna watu wamekosa. Sasa kupitia kule kukosa, roho zinawauma.
Kuna baadhi ya watu wamezungumza wakasema hizi tuzo Harmonize kazinunua. Katoa pesa kanunua tuzo ndo maana kapatiwa. Una nini la kuambia wale ambao wamemzungumzia neno kama hilo?
Aliyesema tuzo Harmonize kanunua, naye akanunue, kama jambo la kununua ni rahisi, naye akanunue. Lakini wai siku zote hizo hajanunua, haja kununua saizi. Mbona kuna vitu vingine wa Tanzania tunamkosea mtu. Hard work ya Harmonize tumeiona. Single Again, one of the best song Africa. Alafu unasemaje mtu amenunua? Kuna watu akili zao haziko sawa, kuna watu wametumwa, kuna watu wapo kwa ajili ya kumharibia msanii fulani. Bonge la wimbo mwaka 2022 Single Again. Still mtu anasema eti Harmonize amenunua tuzo. Amenunua kivipi jamani? Mbona wakati apati mlikuwa mseme anunue
Walikuwa wanamsema oh, hajaruka kimataifa, watu wa kimataifa hamjui.
tuzo sijui nini? Sasa mtu anapata lakini still bado anaongea. Kwa hiyo walimwengu ameumbwa kuongea tu.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka umwambie kitu Baba Levo kwa sababu tumeona kuna moja ya place yake alizungumza kuwa ile tuzo ambayo hizi tuzo ambazo anazipata Harmonize ni kutokana na Diamond, lakini pia kuna kitu alikizungumza akasema kuwa yeye yuko karibu sana na Harmonize na anapokutana popote na Harmonize huwa anapatiwa pesa, japokuwa kwenye mitandao anamzungumzia vibaya. Kwenye hili mtu unapatiwa pesa kwa ajili ya mapenzi, upendo wa mtu na mtu, rafiki, mshikaji, mwana, lakini bado unamzungumzia rafiki yako vibaya. Tunakuhitaji mtu kama wewe.
Baba Levo ana matatizo, usimzingatie sana. Au usimzingatie, ana matatizo. Unajua yule ni chawa. Always chawa huwa hawezi kusifia upande wa pili.
Okay.
Ni tofauti na mtu ambaye anaongea fact, ni tofauti na mtu ambaye anafanya busara. Yule ni chawa. Chawa siku zote hawezi kusifia upande wa pili, haiwezekani. Mimi sio chawa.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona na mabosi wawili. Unafikiri Baba Levo anaweza kaa ana mabosi wawili wote wasanii? Haiwezekani kwa sababu yule ni chawa, mimi sio chawa.
Okay. Hapo nimekuelewa. Twende kwenye huu karibu ambao tunauona usiku huu wa leo kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kiupande wako, ulikuwa karibu na Rayvanny na ulikuwa unamzungumzia sana Harmonize. Je, baada ya kuona hii combination imerudi kama ilivyokuwa mwanzo, nini ambalo unalitarajia kwao ama nini ambacho unakisema kwa upande wao?
Ni baraka kubwa sana kuona wasanii wameungana kwa sababu kwanza wana hela, wasanii matajiri, lakini pia ndo wasanii wakubwa sasa hivi nchini, ndo wasanii wawili wakubwa nchini.
Kimtoa Diamond au?
So ukimtoa Diamond bana, wewe usiniletee majina ya wasanii waliochoka hapa sasa hizi. Wasanii wakubwa wako wawili, Harmonize na Rayvanny. Hawa ndo wasanii wakubwa. Hao wengine wamechoka, wamebaki ni wapiga debe. Wewe ukiona msanii anakusanya machawa 50,000 wamzunguke, ujue nguvu zimeisha hizo. Nguvu zimeisha.
Kwa hiyo kumbe kule kaya yetu nguvu zimeisha tayari.
Nguvu zimeisha. Nguvu zimeisha. Hamna kitu. Hamna kitu.
Sawa sawa. Kwa neno lako sasa, baada ya kuona ndugu zetu wawili wameungana, kuna kipindi walikuwa wanarushiana maneno ikafikia hatua wakapelekana mpaka polisi, unajua waliwekana ndani, mlolongo ukawa mrefu, ugomvi ukawa mkubwa mpaka ikafikia hatua wakawa hawasemezani, wanarushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Neno lako bwana.
Mimi nimefurahi sana walivyokuja pamoja, lakini pia nikwambie tu na niwaambie wana Mbengo ni kwamba watazamaji na Watanzania all over the world wategemee kolabo.
Okay.
Nimelisema swala la kolabo tangu miezi miwili iliyopita.
Yep.
Naendelea kulikazania na umesikia na wao wenyewe wamethibitisha. Kwa hiyo inakuonyesha ninachokiongea ni kipo.
Kipo.
Kwa hiyo kolabo ipo Na zipo kolabo mbili, moja Harmonize amemshirikisha Rayvanny, lakini moja Rayvanny amemshirikisha Harmonize. So ni swala la muda tu wao na management yao, watakapoona huu ni muda sahihi wa kuachia basi wataachia.
Kuna baadhi ya watu watahisi labda huu muunganiko ni kwa sababu ya kumshusha Diamond kimziki, na ndio maana wakaungana wao wawili. Una lipi la kuwaambia wale ambao watahisi upande huo?
Huwezi kufanya mziki kwa kufikiria kumshusha fulani. Harmonize hana akili hiyo, Rayvanny hana akili hiyo, na wakiwa na akili hiyo mimi siwezi kufanya nao kazi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na najua akili hiyo hawana. Hawana kabisa. Wao wana focus na kufanya mziki wao mzuri. Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zao ambao wanawatazama sasa hivi.
Waendelee kuwa support, waendelee kuwapa nguvu ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi support ni kitu kikubwa sana. Mashabiki Rayvanny, Harmonize ili waweze kufika, wapeni support.
Sawa sawa. Asante sana Mr. Pimbi.
Shukrani sana.